Wanasema ajali haina kinga wala kafara, lakini pindi inapokukuta wengi hutapatapa kwa kutafuta mbinu za kumpeleka jamaa yao hospitali. Hofu hii huzidi haswa pale daktari anaposita kutibu mgonjwa kwa kutaka akiba ya pesa itolewe kabla ya matibabu, lakini haya hayapo tena.
No patient shall be denied emergency treatment by either an individual medical or dental practitioner or institution due to lack of requisite funds.
Kulingana na chapisho la 6 la mwongozo wa maadili mema kwa madaktari, wauguzi na vituo vya afya, chuma chao kimotoni. Daktari yeyote atakayeshtakiwa kwenye bodi kwa kumtoza mgonjwa pesa zaidi, haswa wagonjwa waliotumwa kwao kwa matibabu ya kina zaidi, atakipata cha mtema kuni. Huku kanuni hizo zikisema kuwa endapo daktari atashtakiwa kwenda kinyume na mwongozo huo, leseni yake itachukuliwa, huku bodi ikiendeleza uchunguzi wake.
The board has set mandatory fee guidelines which must be adhered to by all medical and dental practitioners.
If you go for a cesarean section at Kijabe Mission Hospital and you go for another one at Thika Hospital or Women's Hospital in Nairobi, that there should not be too much variation. Because at the moment the variation is just enormous.
Vituo vya afya na hospitali nazo hazijasazwa. Endapo zitapeana huduma kinyume na wastani, basi bodi hiyo ina nguvu ya kuchukua leseni yao au hata kuifunga hadi pale zitakapoimarishwa.
The new code, I am advised, has established a new professional conduct committee that will be constituted as and when necessary to expedite disciplinary proceedings at the national and county levels.
Lakini hata baada ya msema kweli kutekeleza wajibu wake, je, pale mgonjwa anapokumbwa na matatizo kupitia madaktari au hata hospitali, malalamishi yao yanabwagwa wapi? Na je, iwapo uchunguzi utazinduliwa na bodi, kuna hakikisho gani kuwa mgonjwa aliyedhuriwa atapata fidia kulingana na uamuzi wa bodi? Japo ni maswali yanayoibuka, iwapo hayatazingatiwa, mwongozo huu utabaki kuwa kipande cha karatasi tu. Saida Swaleh, KTN Leo.